Kitu inaumiza roho kama you can imagine, huyu nyanya yako, guka yako, your grandfather alikuwa anatafuta pesa. You can imagine babu yako aliandika vitabu mingi, akamaliza tukalamu twingi, akamaliza kutosoma vitabu zote, na imagine bado alistruggle akakufa kama hana pesa. Tukakuja baba yako, baba yako naye ndiye huyo, amejaribu, amejaribu, amejaribu. Ai, na tukiangalia vyenye baba yako na mama yako ameenda, saa hii ameenda retire, na isipokuwa stool na tire glass amerudi nayo Nairobi. Kutoka Nairobi kwenda nayo Gicagi, tire glass na ka coffee table na kanusu gunia ya nguo ndio ilikuja, ilikuwa imewekwa turaga ikirudi Gicagi akiwa na miaka 70. Pride yake tu ni vyenye ulisoma up to university level. Pride yake ni wewe. Now tumekuja kwa wewe, ndiye wewe huyo mjenzi, ndiye wewe huyo mmillennial, ndiye wewe huyo nani, uko kwa barabara bado ukifightia yenye guka yako naye alifight hakuachieve, yenye baba yako alifight hakuachieve. Naye wewe ndiye huyu kwa barabara unajiangalia, unaona you are heading at 40, 45, 50. Ai, na ni ukiangalia ni kama matumaini inakosa, inaendelea kukosa. In fact it's very painful kuwa such that nguvu yote ya wazazi wetu na sisi wenye tuko huwaga tunatumia na kusomesha watoto wetu, kuwa empower, kujaribu sana tusikule ndivyo watoto wetu wakae vizuri. All of a sudden inakuwa hiyo nguvu yote imepotelea bure. Mimi nataka kukunenea leo, wewe usikue mtu mwenye atakuwa kama vyenye babako alikuwa ama vyenye your grandfather alikuwa. Wote walienda nyumbani kama wameweka mikono ya nyuma. Hapana, wewe na mtoto wako mkuwe mmebarikiwa sana. Nguvu zenu zikuje kukua nguvu za bure maishani. Wacha watoto wako wakuwe very proud of you, wasikuje kusema mimi sitaki kulea watoto wangu vyenye nililelewa, sababu ya vyenye walikuwa oppressed in life, na kwa familia ama kwa jamii ndio walikuwa wa example ya mashida. Ile elimu baba yako amekusomesha, mzazi wako amekusomesha, na kuombea Mungu leo isikuje kukua ya bure. Hata kama ni hii maandamano inafanywa, Mungu asaidie Kenya kusikuje kukua, watu wakuje kusaidika na hizo mambo zenye zote wanafanya, ndivyo Kenya isonge mbele na kusonga kukiwa na watu wakiwa wako chonjo, kuko na industries, at least hii kacha ya kukuaga ati wewe ulikuja ukafikiria mtoto yako ndiye atasaidika hivyo hivyo, na saa hii sasa wewe unakuwa kukua sasa hauna nguvu na bado ukiangalia hauna dalili. Wacha Mungu akutunukie leo.